Hey, yeah. Leo nimeona nuru gizani. Nuru gizani. Okay. Mimi bado nashukuru. Na hope nyinyi mko salama. Unafanya kazi vizuri. Vile vile nilisema soon. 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 Yes, soon, soon, very soon. Wale wamesoma criminology nadhani wako wengi. Kusoma criminology connection, job is a connection, job is just a connection. Ukisoma criminology, yeah, unajua kuwa uchuo sio nzuri. So ukisoma criminology tunaweza one day one time tunaweza onana mahali. Namba yangu inakuanga tu hapo. Namba yangu inakuanga tu hapo. Okay. So nimeona Director J. Before Director J, wacha niongee na huyu David huyu. Kwani David? Senior Dave. Mganga amekuroga. Ni nini unafuata hapo kwa beach? Aswa, unatafuta nini hapo kwa beach? Unatafuta nini kwa beach? That's my big person. Unatafuta nini kwa beach? Si uende nyumbani. Si uende tu, yani rudi tu Kanairo, rudi tu. Rudi bro, rudi. Yani nakuomba tu rudi. Achana mambo ya Mombasa, rudi. Sasa hapo ukinyoroshwa, utaambia watu nini? Unasalimia watu Mombasa, ukinyoroshwa hapo utaambia watu nini? You know, be someone who's getting things faster faster. Hauna hata ofisi hapo Mombasa. Ukiponyoroshwa vizuri utaanza kukimbia kwenda wapi? Wewe hujaipata mwenye anakupiga, na siku moja utapata. Utapata yule anakupiga vizuri. Hujapata lakini utapata. Unadhani Mombasa ni Nairobi, my friend? Mbona unasanitize watu Mombasa surely? Umezoea kwenu bwana, zoea kwenu, zoea kwenu, zoea kwenu. Ukikuja kwa nchi za wengine ama boma za wengine, lazima usome akili za watu unasoma wana behave aje. Lakini wenye umeanza. Hey, hey, hey. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia. Na ukiona nakudanganya, my friend, continue sanitizing them. Continue. Alafu na put comment off. Buggers. Continue. Endelea kukusanitize. Endelea. Endelea. Endelea baba, endelea bro, endelea. Mimi ukinyoroshwa mimi nitafurahi sana. Manake naona kama umekanyagiwa chini, umekanyagiwa chini na hao mababu. Unafaa you need to check up. Unaanza kufuatilia mambo ya Mombasa na HIV. Kwani HIV ni sahihi watu wanachukua kama headache, wengine wanachukua kama headache. Ukimwambia yuko na HIV anakucheka tu. Basi sasa hiyo ndio kitu unaniambia. Lakini wewe senior Dave, enda nyumbani bwana. Mimi nakwambia ukweli, rudi home. Yaani enda tu nyumbani ni peace. Yaani just go. Wachana hii mambo ya Mombasa, achana nayo. Jana nilikwambia na kama kichwa yako inakuwa ngumu na siku moja utapigwa. Utagongwa. Okay. Mimi nimekwambia tu kwa upole, wale wanasema nimeongea vibaya. Sawa, najua watasema oh, achana Dave. Lakini lazima tumwambie Dave ukweli. Hakuna haja tumdanganye. Hapo atapigwa. Atapigwa. Hiyo real. Ah, okay, it's fine. Sasa nilikuwa napita pita mahali napita pita tu. Nikakutana na Director J. Nimekutana na Director J. Kwani kwa Biblia unajua huyu mzee nimemwona na huyu mama, huyu mzee, huyu anasemekana yeye ni MCA. Huyu mzee amependa huyu mama. Let me tell you the reality.
Amependa huyu mama yake, huyu bibi yake mdogo. Sasa huyu umepata mtu ameoa bibi yake mzuri, the first wife. Tena amekuongeza hapo. Maybe alikuongeza juu ya 1 2 3 business iko mingi. Kama mwenyewe kuongeza bibi ni maelewano tu. Mzee ako na mali, yule bibi wa kwanza ako na mali, kila mtu ako na mali, na umeoleka tena na the same same man. Hmm? Umeolewa, umepata umeoleka bibi wa pili. Can you just be patient? Can you just mind your own business? Because hujui venye walipatana the first wife. Hujui venye alipata the first wife. I'm warning second wives. Hmm? Mi naongea na wale wa bibi wa kwanza. Shida yenu inakuanga nini? Kwani ulikuwa nadhani huyo bibi ya kwanza umepata bwana mtu ametengeneza mali na bibi yake ya kwanza, wewe unaingia instead ukuje utulie, wewe unaingia unaanza kusambaratika. Jay, imefanya kazi nzuri na kupongeza kabisa. Alafu huyo mzee ni kama akili yake haiko sawa. Hmm? Juu anakosana na Jay tena, Jay naye amemsaidia, amemtolea siri. Sasa what the way for these people? Number one, tafuta yule jamaa ambaye alikuwa na chat na huyu mama, nyorosa ndani. Huyu bibi, hii maana unamwambia sijui aende kwao, asiende kwao, aende jela. Apeleke court, aoze ndani. Mzee, we refresh your mind, tafute bibi mwingine. Na usiongeze tena, kwa tu na bibi moja. Manake huyu mwanamke ukirudi naye kwa nyumba, this what will happen. Anaweza kuchoma kwa nyumba, anaweza kumwagia maji moto, ama anaweza kuweka sumu kwa chakula. Yes. Hiyo hii mambo iishe. Huyu mama ndani. Hata immediately go and report that case. That's a crime case. Go and report that case immediately. Huyu mama ndani aende court, evidence ziko, na yule kijana mwingine na wale vijana watojitokeze, mzee shika hao watu wote wapeleke ndani. That's the only thing I can tell you. Lakini Mr. Senior J, Mr. Director J, umefanya kazi safi. Mungu akubariki, Mungu azidi kukupea nguvu na ujasiri wa kufanya hii kazi yako. Umefanya vizuri, umesaidia mwanaume wa mtu na yeye bado ni kama hakuwa anaona. Anafikiria kuna wale watu, kuna huyu mama kwa kundi kimoja. So, be blessed. Mzee, shika mtu, weka ndani. Hapo hakuna mabibi bado si umempenda. Sasa hiyo mambo ya kupendana should be ex. Manake if someone can kill your wife, inamaanisha she can also kill you. Ila baki na hizo mali. Be careful, be very careful, be very careful.